Ijayo tutaendelea na ombi hili hili. Amen. Amen. Kwa nini nasikia ndani yangu kuendelea na ombi hili? Wako watu wengi wanaotamani kutoka mahali, lakini hawakujua kwamba dhuluma inaweza ikakusababisha hata usione kesho. Kama mtu unaweza ukafundishwa lakini bado ukajikuta unashindwa. Hiyo ni nguvu ya dhuluma. Dhuluma ina nguvu. Ni nguvu. Ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu. Na nguvu haitamani wewe uinuke wala uwe mtu. Bwana Yesu hawezi kukudhulumu. Paulo akawaambia Wakorintho, hatutawadhulumu kitu chochote. Tupeni nafasi. Haleluya. Sasa unapokuja na hiyo bahasha yako umeishika, nitaomba jambo hili tusikilizane. Unapokuja kutoa sadaka hiyo, utachovya kidole chako kwenye mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Au vidole vyako kwenye mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ile mafuta utaenda nayo, utapaka kwenye mikono yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Utapaka kwenye uso wako. Ukisha dhulumu au katoka kwenye familia kudhulumu, maanake umejijengea kitengo cha kukataliwa. Kwa nguvu ya mafuta, katika jina la Yesu Kristo, kila nira iliyokuwa imenifunga ya dhuluma, kila uchafu wa dhuluma, kila maneno ya dhuluma yaliyoniondolea uthamani wangu, umuhimu wangu mbele za Mungu, leo ukaondoke. Tarehe 26 mwezi wa 4, leo ninaagana, leo ninajitenga na wewe roho ya dhuluma, na wewe maneno ya dhuluma, na wewe nguvu ya dhuluma, uliyedhulumu wazazi wetu ukawaondoa duniani, unatamani na sisi tuondoke, na sisi tuondoke kwa nguvu yako ya dhuluma. Leo unazuiliwa, hutaniondoa, iwe ni kwa mauti, iwe ni kwa kifo, iwe ni kwa ugonjwa, iwe ni kwa jaribu lako, kwa jina la Yesu. Ewe roho ya dhuluma, kwa kugusa mafuta, kwa kujipaka mafuta, kwa jina la Yesu unaondoka mbele yangu, mbele ya macho yangu, hutaonekana wala sura, wala kwenye maisha, wala kwenye familia, wala kwenye baraka, kwa jina la Yesu. Baba, mafuta haya tunayatakasa kwa damu yako, yakafanyike ufunguo wa agano la milele, ahadi yako ikatimie, na wakafanyike mashahidi wa ahadi yako leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba, amen. Daudi alivyokwenda na sadaka yake, na ile nguvu ya sadaka ikaokoa roho yake isidhulumike. Nami leo naja kwa nguvu ya sadaka juu ya roho yangu na nyumba yangu na uzao wangu na kazi yangu na yale yote ulioniahidi katika Yesu Kristo. Bwana, nikayaone, kwa kuwa umeniondolea roho ya dhuluma, nawe hujawahi kunidhulumu siku zote za maisha yangu. Nimekuja kwako e Bwana usiyedhulumu milele na milele. Amen. Wa hapa wanakuja hapa.
Usifiche sura yako ewe adui ukawatesa. Yes. Hao walichunuliwa kwa damu ya Yesu kuwa wa thamani. Ndio. Ndio. Maneno yenu hayanisumbui. Kazi yenu hainisumbui. Mipango yenu hainisumbui. Bali kazi yangu ndiyo ya thamani. Kazi yenu sio ya thamani ewe adui. Kazi yenu sio ya thamani ewe mizimu. Kazi yenu sio ya thamani enyi waganga. Kazi yenu sio ya thamani enyi mauti.
Kwetu, wana maana kwetu. Sisi tunataka tuondoke. Unatutoa
Yesu ni wa thamani kwake.
hatuondoki, hatuondoki.
Sema yewe Yesu mwana Mungu, wewe ni wa thamani leo.
Mpaka tuondoke naye, tunaondoka naye, tunamtaka huyu, tunamtaka kamshikilia familia. Tunamtaka, tunamtaka, tuende wapi? Tunaondoka naye, familia yake tunaitaka,
Maneno yenu hayanisumbui.
familia yake, watoto wote tumewaweka kwenye chupa,
Haya sasa toka.
tumewaweka kwenye chupa.
Haya toka mwenyewe.
Basi
Ulishaibuka wapi?
mama yake, mimi niko na mama yake, mama yake.
Kumbe uko na mama yake. Kumbe sio na huyu.
Familia nzima tumeweka ndani ya chupa za chupa, chupa.
Kumbe ni familia nzima. Basi Mungu alichagua mtu mmoja. Sema Mungu alichagua mtu mmoja atakayesimama kwa ajili ya boma na kwa ajili ya boma langu.
Tunaondoka, tunaondoka
Nasimama e Bwana.
naye, tunaondoka naye. Unavyotutoa twende wapi? Twende wapi? Hii ni familia, tunawataka, tunawataka.
Sema e Bwana Yesu kwa mikono.
Familia.
Sema e Bwana Yesu, mimi ni familia yako. Kwa damu ya Yesu, mimi ni familia yako. Si kwa damu ya mbuzi wala kafara wala uganga, bali kwa damu ya Yesu umeninunua leo. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Takatifu. Amen.
Huyu ndio mwenye kiburi kwetu, huyu ndio mwenye kiburi, huyu ndio mwenye kiburi.
Haya, toka.
Tunamtaka, tunamtaka.
Toka. Nataka
Tumeshikilia familia yote, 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 tumeondoka.
yote haya kwa haya mafuta aliyopakwa usoni. Ondoka.
Hatuendi, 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 tuko ndani yake.
Usirudi tena. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Hatuendi, hatuendi, tuko ndani yake.
Hauna ushirika na mtu yote hapa, na wala hana ushirika na wewe.
Hatuendi, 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 hatuendi.
Moja, mbili.
Mimi niko na mama yao kwa ajili yao watoto. Hatuendi, hatuendi na mama yao, na mama yao, mama yao, mama yao anaitwa Aisha, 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 Aisha.
Uko na nani? Mama yao ni nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Eh? Aisha. Haya.
Nimempa mimi jina lake Aisha, nimempa mimi jina hilo Aisha, nimempa mimi jina hilo Aisha.
Ah. Mleta hapa.
Niacheni, niacheni, mimi ni mtu ambaye ni wao, nimemiliki huyu mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Sio huyu tu, na hata wewe unafunguliwa. Maelfu, mamia kwa maelfu kama yeye wakafunguliwa kuanzia leo kwako na hata milele. Sema haleluya.
Hallelujah.
Hata huyu aliyefanyika ishara kafanyika ishara ya ukombozi wa wengi.
Hallelujah.
Sema haleluya. Sema haleluya. Sema
Yes.
Tunaondoka naye, tunaondoka naye.
haya.
Kwani unataka kupasua chupa zetu? Kwani unataka kupasua?
Atoeni siri zenu zote.
Utazipasuaje? Utazipasuaje?
Chupa zipo ngapi?
Zipo sita, sita.
6. Ya kwanza ina nini?
Ya kwanza ina mtoto wa kwanza, ina mtoto wa pili, ina mtoto wa tatu, ina mtoto wa nne, ina mtoto wa tano, mtoto wa
Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Na watoke wote kwenye chupa. Chupa toke. Watoke kwenye chupa. Watoke kwenye chupa. Watoke kwenye chupa. Watoke kwenye chupa. Kwa jina la Yesu. Na usirudi tena.
Amen.
Wawe huru.
Muinue huyo. Haleluya. Hivi ndivyo roho zinavyowatesa watu kudhulumu. Yaani inakuja na mdhulumu mtu. Huyo mtu hajakosea hiyo roho, lakini inaingia tu inakaa ina mdhulumu. Alfa na Omega.
Yes.
Na zaidi yake hakuna Mungu mwingine.
Hallelujah.
Hivi jiulize swali, hawa watoto wamekosea nini mpaka kuwekwa kwenye chupa? Wamekosea nini? Wewe unajua uko wapi? Hivi unajua uko wapi? Usione unakula, inawezekana kula yako si ya kwako, unakula na nyoka. Hii ni familia, hii ni familia. Ni ukombozi wa familia. Sasa angalia nguvu iliyoko ndani ya mtu mmoja. Wakati mume wake alimbeba kuonyesha hizi nguvu, lakini leo angalia nguvu zinashikwa na watu sita. Nikimwita mume wake nimwambie mshike, hawezi tena. Hawezi. Lakini angalia mafuta tu, mtu amepaka mafuta yuko chini. Kwa hiyo haya mafuta yameenda kugusa mahali ambapo hapajawahi kuguswa. Kwa ufunguo amefungua.
Yes.
Na leo sisi tunamhitaji yeye.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nyosha mkono wako huku. Leo ni mwisho. Yupo aliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kila roho ya dhulumu kwenye familia na kwa huyu mama na kwa wengine wote walioko hapa, kila mlichomlisha kumdhulumu, kila kilichoingia ndani yake kudhulumu, iwe ni mbuzi, damu ya mbuzi, iwe ni mbege,
What?
iwe ni maneno ya kikao kilichofanyika. Sasa nakuamuru toka, toka, toka kwa mamlaka niliyopewa, kwa ufunguo niliyopewa, na ufungua nafsi yake leo, mwili wake, roho yake, maisha yake, uzao wake, nyumba yake, na wote katika mji huu, kila roho ya dhuluma mliotumwa kumdhulumu leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na mfungua leo, na ninawaamuru mtoke. Moja, mbili,
Ah! Sitoki!
tatu, kwa jina la Yesu Kristo.
Sitoki! Sitoki! Nimesema sitoki! Nimekataa. Nini? Sitoki!
Wewe nani?
Wewe nani wewe kwani? Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Oh!
Tia amri, wewe nani?
Wewe.
Tia amri, wewe nani?
Wewe.
Wewe nani? Kazi yako ni nini? Kazi yako ni nini?
Namuua.
Unamuua. Kwa nini unamuua? Kwa nini? Amekudhulumu nini?
Hatumtaki.
Amekudhulumu. Jibu swali, amekudhulumu nini?
Nimesema. Nimesema simtaki.
Humtaki?
Hatumtaki.
Okay, alisha kukudhulumu? Hajakudhulumu. Basi una mamlaka.
Simtaki.
Haya, toka.
Nimesema sitaki.
Kila
Wapi?
teremka chini na malango ya kuzimu, urudi ulikotoka.
Chini wapi? Wapi? Wapi?
Na wala usikae tena katika mwili wa mwanadamu wala katika nchi Wala katika mali, wala katika fedha, wala katika uzao.
Yani.
Na wote waliozaliwa katika Yesu Kristo.
Tunahangaika.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usionekane mmoja. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Toka na mfungwa leo awe huru. Kwa kuwa hajakudhulumu, na iondoe roho ya dhuluma kuanzia sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo alikufa msalabani.
Nakwambia tutamwachia.
Na usirudi tena.
Tutamwacha.
Usirudi. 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 Usirudi kwake wala kwa mtu yote, iwe ni kwa ugonjwa au kwa kisasi au kwa kiburi, hutamdhulumu tena.
Nakwambia. Nakwambia.
Kwa kupakwa kwake mafuta,
Yapi?
kwa kupakwa kwake mafuta ninaondoa dhuluma yenu.
Niye.
Si unaona eh?
Hivi ninyi we toka. Niache. We. Wewe. Wewe. Nani anashika miguu yangu? Nani? Karuhusu. Nani?
Baba, asante kwa kuwa umekamilisha tendo hili, liwe ushuhuda katika ufalme wako na vizazi vyote duniani, kumweka huru aliyedhulumiwa na kuonewa na nguvu za giza, sasa na hata milele. Amen.
Amen. Yes.
Sifa na utukufu apewe